Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu mchana wa leo kwa ajili ya rehema na neema za Bwana kutujalia kuona siku ya leo. Kwa hivyo karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Wakati tunapoenda kusikia neno la Bwana na tunaenda kujifundisha kuhusu utukufu na heshima ni vya Bwana. Yaani kila kitu unachokitenda sio kwa uwezo wako, bali ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utukufu, heshima na sifa zote zinapaswa kumrudia Mungu, maana sisi wanadamu hatuna uwezo wa kutenda lolote lile, bali yote tunayotenda ni kwa sababu ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu hataki utukufu wake umrudie kiumbe chochote kile, wala kinyago, wala miungu ya sanamu, bali utukufu wake unapaswa kumrudia yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaomba kwa sababu ya neno, na Mungu amani atapokea sifa. Baba mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya rehema na neema yako ambayo umetusaidia kuona siku ya leo. Ni kwa uwezo wako sifa zote na heshima zikurudie ukiwa umeketi juu mbinguni. Tazama wakati Bwana tunapoenda kunisikia neno lako, ukanene nami Bwana, ukanene na watoto wako wanaosikia Injili kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nazo sifa zote zikakurudie ukiwa mbinguni. Sifa zako zikurudie ukiwa umeketi pahali pako pasiri. Roho wa Mungu tusaidie, nami nitakushukuru, nitakuinua, na nikupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Tunaangalia neno la Bwana katika kitabu cha Isaia 42 mstari wake wa 8.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Rudia pole pole.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu,
Maandiko yanasema Bwana akasema, mimi ni Bwana, hilo ndilo jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Bwana, hilo ndilo jina langu.
na utukufu wangu sitampa mwingine,
Utukufu wangu sitampa mwingine. Yaani Mungu mwenyewe akasema utukufu wake atampa mtu mwingine, ama sifa zake atapatia mtu mwingine.
wala sitampa sanamu sifa zangu.
Wala sitampa sanamu sifa zangu. Yaani sifa sirudie miungu ya sanamu. Ama wale watu unaona wanakuwa na miungu ya sanamu, wanasema ati huyu hii sanamu ndiyo imetufanyia. Mungu anasema atapatia sanamu sifa zake, maana sifa ni za Mungu peke yake, sio sanamu, sio za wanadamu, sio za watu mtu yeyote yule, maana yeye ndiye Mungu peke yake, na sifa zinapaswa kumrudia yeye akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sifa katika dunia hii asipaswi kurudia mwingine ila Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Sifa zinastahili kumrudia yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie Isaia hiyo hiyo tu 48 mstari wake wa 11.
Kwa ajili ya nafsi yangu,
Kwa ajili ya nafsi yangu, ni Mungu anasema, kwa ajili ya nafsi yangu,
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Yaani yote yanayotendeka ni kwa ajili ya Mungu na ni yeye mwenyewe anayeyatenda.
Je, litiwe unajisi jina langu?
Litiwa unajisi jina langu. Kutia jina la Mungu unajisi ni kufanya nini? Ni kitu ambacho Mungu amefanya, unatia najisi, unakigeuza, unasema ni ufalme mwingine, ni miungu mingine imefanya. Yaani ule utukufu wa Mungu unabadilisha, unampeleka mahali pengine ambapo hapastahili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nilitie jina langu unajisi,
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
wala sitampa mwingine utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitampa mwingine utukufu wangu. Kuna watu wanataka utukufu wa Mungu, kuna miungu inataka utukufu wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe akaapa na akasema sitampa mtu mwingine utukufu wangu. Kumaanisha nini? Utukufu na heshima ni vya Mungu peke yake. Havipaswi kurudia miungu mingine, havipaswi kurudia ufalme mwingine, maana yeye ni Mungu na hakuna mwingine aliye na uwezo kama wake. Hakuna mwingine anayetenda isipokuwa ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sifa na heshima na utukufu ni vya Mungu. Umemaliza? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka tuangalie, kuna watu walijaribu, wafalme wakapokea utukufu wa Mungu, wakaangalia vitu, wakaona ya kwamba ni wao wamefanya. Ule utukufu wa Mungu wakajipatia. Mungu naye aliwafanya nini? Katika kitabu cha Danieli 4 mstari wake wa 30.
Mfalme akanena akasema, mji huu sio.
Danieli 4 kuanzia mstari wake wa 30 mpaka 34.
Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee Mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu. Fahamu zangu zilinirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu kutoka kizazi hata kizazi.
Amen. Hebu rudia pole pole wasikie.
30. Mfalme akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa niliujenga mimi?
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme alijenga mji wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipoingia, alipopanda gorofani, akaangalia huo mji. Akaangalia huo mji, akajawa na kiburi. Akasema mji huu sio mimi nimeujenga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alipoona vile mji umeng'ara, vile uko sawa, akaona ni yeye amefanya hayo.
Uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu.
Uwe kao langu la kifalme kwa uwezo na nguvu zangu. Hapo akafanya mistake.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema huu mji nimeujenga uwe kwa ufalme wangu wa kifahari kwa nguvu zangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza Mungu alimsaidia akajenga, lakini alipouangalia moyo wake ukajawa na kiburi, moyo wake ukaona ni kwa uwezo wake amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akaangalia akaona hapa ni mimi, ni bidii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuambia na kuambia, kuwaweka tahadhari ama kuambia kuna hatari. Wakati unapofanya kitu, wakati unapojenga nyumba, wakati unapofanya biashara, wakati unapotenda jambo lolote lile, ukumbuke sio kwa uwezo wako, ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu ndiye amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati moyo wako ukiinuka, uangalie vile familia yako ilivyo, ni kwa hekima yako. Uangalie vile watoto wako wako, ni kwa uwezo wako. Hapo umeanza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajui wakianguka, lakini ninakwambia njia ya kuanguka ndiyo hii. Uichunge sana kwa maisha yako, usije ukaipitia na mambo yaharibike. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unaona kikifanyika kwa maisha yako, ukumbuke ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekusaidia. Nebukadneza akaangalia mji akasema, nimeujenga kwa nguvu zangu. Hakuna nguvu yoyote mwanadamu aliyo naye kutenda kitu. Hata ukipatiwa kitu usimamie na ufanye jambo, usijivune, sio wewe. Haleluya. Nebukadneza akaangalia mji akasema, nimeujenga kwa nguvu zangu. Kwa hivyo chochote unachofanya sio kwa nguvu zako, ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ndiye amekusaidia. Usisahau kusema ni Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Uwe utukufu wa enzi yangu. Unajenga nyumba ya kifahari, ukasema mimi ni bidii yangu, unasema mimi ni mwanabiashara, ninajua kumanage vitu, vitu vyangu nimevipanga vizuri, ndivyo imefanya nijenge hii ploti, ndiyo imefanya nijenge hii nyumba ninakaa ili nikae vizuri mimi na familia yangu. Wewe umepotea, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza hata yeye alisema hivyo, na ninakuomba usipitie hiyo njia Nebukadneza alipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukifanya kitu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni kupatiwa tu, umepatiwa usimamie, na yule amekupatia usimamie ndiyo bosi wako. Wacha na maringo, wacha kuona wengine ati hawajui kufanya kazi, wacha kuona wewe ati ni wewe wa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wako na bidii kuliko wewe na hawana kitu. Kwa hivyo kile uko nacho ni Mungu amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme,
Hata wakati huo akinena hayo maneno yakiwa katika kinywa chake, Mungu akakasirika.
sauti ilikuja kutoka mbinguni
Sauti ikatokea kutoka mbinguni. Akiwa ananena, sauti ikatokea.
ikisema, Ewe Mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako,
Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa, wewe Nebukadneza, ni wewe unaambiwa ufalme huu umeondoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ati unasema ni wewe umejenga, ati ni kwa ajili yako, Ati mji wako wa kifahari, sasa huo ufalme umeondolewa kwako. Uende ukawe na kifahari yako na ufalme wako jangwani.
Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
Nawe utajua ujui, utafukuzwa mbali na wanadamu na utakuwa mwenyeji wa wanyama huko jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kikamtoa katika ufalme, kikampeleka jangwani kukaa pamoja na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Amejivuna, amejiringa, akaambiwa sasa wewe na kiburi yako unasema ati mji umeujenga kwa nguvu zako, wacha nikutoe kwa wanadamu nikupeleke kwa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatolewa kwa wanadamu akapelekwa kwa wanyama. Akaambiwa wewe na maringo yako, hebu kaa na simba huko tuone utawaringia ukisema umefanya nini jangwani ama msituni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akatolewa kwa kifao kwa na Mungu ni wa ajabu. Usimsesee Mungu, utukufu wake usisesee.
Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa sasa nimekupatia adhabu ya kwamba ulikuwa unakula kuku, ulikuwa unakula nyama choma, ulikuwa unakunywa divai katika nyumba ya kifahari. Sasa ninakugeuza ili ujue ujui, nikupeleke jangwani. Sasa utakula nyasi kama ng'ombe uko jangwani pamoja na ufalme wako, ujue wewe ujui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akatolewa kutoka kwa kula kuku minofu minofu mizuri mizuri, akaambiwa sasa wewe utakuwa kama ng'ombe. Yeah. Ili ujue Mungu ndiye anayetawala falme zote na uwezo wote wa wanadamu, yeye ndiye anayetawala. Yeah. Yaani akatolewa hapo. Kwa hivyo kama unataka nafasi yako uondolewe, wewe anza kujiringa ukisema ni wewe umefanya ati nini ati nini ati nini, utajua ujui. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza akatolewa akapelekwa kula nyasi, akaambiwa hapo hapo mpaka utakapojua ni nani anayetawala ndio utaondoka hapo. Usipojua wewe utakaa ukikula nyasi huko. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa.
Mungu ndiye anayempa atakaye. Kwa hivyo kama Mungu ametaka kukupatia, usijione ni bidii yako imekupatia. Mungu humpa yeye atakaye. Kwa hivyo Mungu akikupatia neema, akupatie mali, sio ya kutisha nao watu, sio ya kujivuna naye, ni Mungu ametaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtaka yeye apendaye. Kwa hivyo source ya Mungu, kama amekuchagua akupatie, wewe ujue ni Mungu amekupendelea, ni Mungu amekupatia neema akakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utukufu na heshima mpatie yeye aliyekufanya uwe navyo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema wakati huo huo neno likatimia, likawaje?
Likampata Nebukadneza, alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe.
Alifukuzwa kwa wanadamu. Kama unataka kufukuzwa kwa hiyo vitu yako ya kifahari unasemea, au Kujipatia utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akafukuzwa mbali na wanadamu, akaambiwa wewe hiyo roho uko naye, wacha tuiweke kwa wanyama huko ili ukajue.
Na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hebu imagine mfalme mwili wake ukageuka. Mungu akamwambia sasa, asitaki kukufia huko na baridi, maana nataka utambue ni mimi naye tawala. Sasa akamea nywele. Bwana Yesu asifiwe. Nywele zikamea, kucha chake zikawa kama za tai, ama za ndege. Bwana Yesu asifiwe. Akafunikiwa na mayo, ile tu nywele unaona kwa mwili sasa zake silimea, ikawa sasa amefunikiwa. Wanyama aina yake ambaye wanyama wa mwituni walitembelewa na mnyama wa aina yake. Bwana Yesu asifiwe. Kucha chake zikawa kama za ndege. Akaambiwa sasa wewe ulikuwa unazoea kuoshwa, kukatakatwa makucha, sijui kuangaliwa manywele, sijui kuangaliwa. Sasa wacha nikushughulikie. Nywele zikamea, kucha ilikuwa mnyama aina yake jangwani, kwa sababu ya utukufu wa Mungu kusesa nao.
Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu. Fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Nebukadneza anasema mimi Nebukadneza nilipokuwa jangwani, nilipokuwa na wanyama, nikainua macho yangu nikatazama juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akatazama juu. Wakati ule mwingine alikuwa anatazama nyumba, alikuwa anatazama mji wa kifahari, akasahau ni kutazama juu kwa Mungu anayeweza, akaona vitu vyake. Lakini hapa jangwani mambo yakabadilika, akatazama juu, akajua ufalme na uwezo wake ni wa Mwenyezi Mungu, ndipo fahamu zake zikamrudia. Maana ametambua sio kuangalia vitu. Aliambiwa kama ni kuangalia vitu, utaangalia huko kwa wanyama, utaangalia simba, utaangalia wanyama wa mwituni. Kama ni kuangalia unataka kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uinue macho yako utazame juu, useme Bwana, ni wewe umenisaidia nikafika mahali nilipo. Ni wewe umenisaidia, kile nilicho nacho ni kwa neema yako. Vitu nilivyo navyo, fedha nilizo nazo ni kwa neema yako. Familia niliyo nayo ni kwa uwezo wako. Sifa na heshima vikurudia Bwana. Haleluya. Yaani akainua macho yake akatazama juu, ndipo fahamu zake zikamrudia. Wakati utakapoinua macho yako, unapaswa kuinua macho yako kutazama juu, ujue ni Mungu anayekusaidia. Ujue utukufu na heshima ni vya Bwana, vimrudie akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, maliza.
Nikamhimidi yeye aliye juu.
Nikamhimidi yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wa kwanza alikuwa anahimidi vitu vile anavyoona, lakini wakati huu ako kamunyama kaina yake jangwani, akatazama juu akamuhimidi Bwana.
Nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele.
Nikamsifu na nikamheshimu yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe.
Akamsifu na akamheshimu. Kwa hivyo kwa mali yako na kwa kile jambo, kwa uwezo wako, umheshimu Bwana na umuhimidi aliye juu.
Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na
Maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Mungu ni wa milele.
ufalme wake hudumu kutoka kizazi hata kizazi.
Ufalme wake undumu, uwezo wake undumu kizazi hadi kizazi. Haleluya. Yaani yale Mungu ameyatenda, uwezo wake ni wakati wa mitume ndiye anayekuwa anatenda, wakati huu ndiye anatenda, hata wakati atakapokuja ni yeye atakayekuwa akitenda. Kwa hivyo utukufu wake, uwezo wake unadumu kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Rais anaweza kuja mmoja, ufalme wake umalizike na stori zake ziishie hapo, lakini Mungu anadumu kizazi. Hii kizazi kikikuya kutoka kizazi cha Adam mpaka kizazi ambacho Yesu atakapokuja, bado atabaki kuwa ni Mungu, bado atabaki kuwa ndiye mwenye uwezo, bado atabaki kuwa ni yeye anayetenda. Kwa hivyo hakuna kizazi kitakachofika kione ni hiyo kizazi ndio kimefanya. Nebukadneza akajua utukufu na uwezo wa Mungu, uongozi wa Mungu unadumu kizazi hadi kizazi. Anasema hata hii mimi nikimaliza, bado kizazi kitakachokuja bado ni Mungu atakuwa akitawala. Hata kizazi kingine bado ni Mungu atakuwa akitawala. Utawala wa Mungu haubadiliki. Rais mnaweza mkabadilisha, wafalme mnaweza mkabadilisha, lakini Mungu habadiliki. Namaliza. Wacha tuangalie mfalme mwingine aliyesesea Mungu. Matendo ya Mitume. Usikie Agano Jipya na Agano ya Kale, bado Mungu hakutaka utukufu wake urudie mwanadamu. Matendo ya Mitume. Hapa ni Yesu alipokuwa amekuja na akaondoka. Matendo ya Mitume 12 mstari wake wa 20 mpaka 23. Matendo ya Mitume 12 mstari wake wa 20.
Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni. Wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani. Kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mfalme ambaye anaitwa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Yeye watu wa Tiro na Sidoni walikuwa amekasirika kwa sababu yao. Kwa hivyo wakaazimia kumtafuta mfalme ili wafanye ushirika na yeye. Wakaona mtunzaji wa nyumba ya kifalme, wakamwagisha, yani wakamuomba awaombee mkutano, wakutane na mfalme ili kuwa na amani, maana walikuwa wanategemea kupitia kwa mfalme Herode. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema vizuri. Hebu soma mstari wake wa 21.
Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme,
Siku moja Mfalme Herode, kwa kawaida mfalme anapokuwa anataka kuhutubia watu huwa kuna vile amejipanga, akavaa mavazi ya kifalme.
Akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao.
Akaketi katika kiti chake cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Usikie watu, hata watu wanaweza kupeleka pabaya.
Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Sasa watu wakachanganyikiwa, wakaletea mfalme shinda, naye akasahau kujiepusha na hiyo mitego. Wakapiga kelele, wakasema hiyo sauti, vile mfalme ametoa hotuba yake vizuri, hiyo sio sauti ya mwanadamu, ni sauti ya Mungu. Makosa. Makosa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanadamu wakageuza utukufu wa Mungu, wakasema ati Herode ati yeye ndiye Mungu. Wakasema huyo sio mwanadamu, hiyo hekima ameongea naye, hiyo sio mwanadamu, ameongea kama Mungu. Wakafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ameongea kama nani? Kama Mungu, sio mwanadamu huyo.
Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu amekusifia, usisahau kumpatia Mungu utukufu. Akwambia ati umefanya, umefanya, mwambie sifa na heshima vimrudie Mungu. Herode aliposifiwa akasikia vile watu amesema, akasema aje, si unaona vile watu wanafurahia. Yaani akafurahia. Alipofurahia akumpatia Mungu utukufu, akupatia Mungu heshima, aseme ni Mungu amenisaidia, akafanya makosa.
Mara malaika wa Bwana akampiga,
Mara malaika wa Bwana akampiga. Amepigiwa nini? Kwa sababu akumpatia Mungu utukufu na heshima. Akumpatia Mungu, akupatia Mungu sifa. Yeye alisikia tu na akafurahi. Malaika naye akashuka akampiga moja kwa moja. Kawaje?
akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akiwa katika kiti chake hapo, chango nini? Viwavi. Vikaanza kutokea kwa mafua, kwa macho akiwa ameketi. Yaani huyo ndio mtu alikufa kwa design ya hatari. Yaani mtu anaoza akiwa ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Usisese na Mungu. Yaani mtu akiwa ameketi anaoza. Anaanza kutoka na chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni hatari sana. Mtu anaoza akiwa ameketi. Yaani mtu anawahutubia dakika mbili, mnaanza kuona mapua, viwavi vinatoka na anaketi. Bwana Yesu asifiwe. Na amevaa kikike. Hata sasa hapo ndio bodyguard walijua hawajui. Security wakajua hawajui. Yaani mfalme anaoza akiwa ameketi na security ikiwa tight. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi wako tight. Wamevaa masilaha ya aina yake hapo. Sasa mfalme wanaona viwavi vinatokea kwa macho, kwa mapua, kwa midomo, kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akakufa kifo cha ajabu. Sijasikia mtu mwingine amekufa design hiyo. Anaoza akiwa ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya kuchukua utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kila Mungu amekusaidia kufanya, wewe ujichunge sana usipokee utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema maana hakumpatia Mungu utukufu. Unajua watu wakikusifia, wewe unapaswa kusimama na kusema sio mimi, ni Mungu amenisaidia. Sifa na heshima vimrudie yeye. Yaani unageuza ule utukufu unapatia Mungu. Unajua watu wako na mambo wanaweza kukuletea hatari. Kwa hivyo uwe makini. Ati niache, ai, na wewe ni wa bidii sana, umejenga. Ai. Nasema unajua, ai, nimejikakamua. Nikufanya kazi tu kwa bidii. We jichunge. We jichunge. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ni Mungu amekusaidia. Kwa hiyo wakati unaposifiwa, wewe mara moja unarusha huo utukufu kwa Mungu, unamrudia akiwa mbinguni. Maliza.
Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Neno la Mungu likazidi kuenea ya kwamba sifa na heshima ni za Mungu, asipaswe zikarudia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa lolote unalolifanya, vile ulivyo, sio kuambiwa ni aje uko navyo useme ni kukula vizuri na kulala mapema. Yaani mtu anakuambia, hey, na uko sawa, ni aje uko strong. Mwambia Bwana ni kukula vizuri na kulala mapema. Na kulala mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni kukula na kulala, ni kukula vizuri na kulala mapema. Ati ndio imekufanya uwe sawa. Unajua kuna watu wengine wanakula hata zaidi yako. Wanalala hata wakielekezwa na madaktari na hawako sawa. Lakini wewe Mungu amekusaidia uko sawa. Sio kwa kukula, sio kwa kulala mapema, sio kwa kuwa hauna stress. Ni Mungu amekusaidia. Sema ni kwa uwezo wake Mungu, sifa na heshima zimrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako jifundishe kumpatia Bwana sifa, naye atapokea sifa akiwa mbinguni na atakufanyia mambo makubwa. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki na awatende mema. Kwa hivyo tunapoenda kumalizia, kama huyu ampokea Bwana Yesu, ningetaka umpokee Bwana Yesu mchana wa leo. Maisha yako ulikuwa ukijiendesha we mwenyewe, unafanya vile unataka, unatenda dhambi. Kwa hivyo Mungu anakupenda wewe. Ningeomba ukaweze kumpokea Kristo. Kumpokea Kristo ni kukubali ya kwamba au kufanya mambo yanayostahili. Kwa hivyo unaomba Mungu msamaha, naye atakusamehe, naye atakuonekania. Rudia ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi na kutengana na wewe. Vuta jina langu katika kitabu za mauti, uandike katika jina langu katika kitabu za uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe mwokozi na kiongozi katika maisha yangu. Kuanzia leo Bwana ukaniongoze, Bwana ukanifundishe, nami nitakushukuru na kukuinua, na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Eda kanisa inayomwabudu Mungu kwa roho na kweli, Mungu naye amani atazidi kupokea sifa. Kwa hivyo tunataka enda kuomba. Wewe ulikuwa ukijipatia utukufu, wewe ulikuwa ukiona mambo yote ni kwa uwezo wako. Ningeomba uombe Mungu msamaha. Mwambie Bwana, nilikuwa najivuna hapa na pale, Bwana ninaomba unisamee kwa maisha yangu yote, sifa na heshima vikurudie wewe ukiwa mbinguni. Naye Mungu atakusamee, naye Mungu atakuonekania. Na kama uko mgonjwa, amini Bwana Yesu akuponye, amini Bwana Yesu akuweke huru. Tunapoomba nitatangaza uponyaji, na wewe uamini mahali popote ulipo, Bwana naye atakuweka huru na atakuweka huru kweli kweli katika jina la Yesu. Wacha tuombe, naye Mungu atamani atazidi kupokea sifa. Ambia Mungu jambo, ambia Mungu jambo. Mwambie vile nilivyo ni kwa neema yako, vile nilivyo ni kwa uwezo wako. Umwambie Bwana ni asante. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuinua. Tunakuomba Baba kwa upendo wako na kwa uwezo wako. Bwana, tunaomba msamaha kwa njia yoyote ile Bwana tumejipatia utukufu. Njia yoyote ile Bwana tumejivuna kwa njia moja ama nyingine.
Bwana, tunaomba msamaha tukinasema ya kwamba utukufu na heshima ni vyako vikurudie ukiwa mbinguni. Tunakutazama wewe ulio juu, maana ni wewe umetusaidia kwa afya yetu katika kila jambo, ni kwa uwezo wako vile tulivyo. Baba, sifa na heshima vikurudie ukiwa mbinguni. Kwa biashara ni wewe umetusaidia, kwa familia ni wewe umetusaidia. Baba, pokea sifa zako, upokee na heshima, maana sio kwa uwezo wala nguvu, ni kwa neema yako iliyo nyingi. Ndiposa ninasema sifa zote zikurudie ukiwa mbinguni, sio kwa uwezo wala nguvu, bali vile tulivyo ni kwa neema yako, vile kanisa lako ilivyo ni kwa neema yako, vile msikilizaji anavyosikia na aliyo nyumba hii ni kwa neema yako. Sifa zote na heshima vikurudie ukiwa juu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili anayesikia injili hii akiwa mgonjwa, Bwana, ninatangaza uponyaji, ninatangaza kuwekwa huru. Baba, kila roho ya kutumwa na ya kujileta inayekandamiza watu wako Bwana, inaikataa na kuiangusha katika jina la Yesu. Maana kupitia mapigo ya Yesu msalabani tumepona Bwana. Inatangaza uponyaji, inatangaza neema iliyo nyingi ikachukia watoto wako, neema iliyo ya ajabu ikawashukie, nazo sifa zote na heshima vikurudie ukiwa mbinguni. Asante maana Bwana umeponya watu wako, asante maana umeweka huru waliokuwa na mioyo mizito, Bwana ukawapumzize, waliokuwa wameonewa na shetani, Baba ukawaweke huru, nazo sifa zote zikurudie ukiwa mbinguni. Asante maana umetusaidia, asante maana umekuwa pamoja nasi, sifa zote zikurudie ukiwa mbinguni. Baba, uinuliwa Baba yetu, umetenda mema, pewe sifa na utukufu, na ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen, amen. Mungu wa amani wabariki na watende mema. Tutakuwa live saa 6:30 hapo. Kwa hivyo karibuni sana ili tumwabudu Bwana pamoja. Na tutakuwa tanzia ibada saa 4. Kwa hivyo karibuni sana tukamwabudu Bwana pamoja, na Mungu wa amani atapokea sifa. Mbarikiwe.